Tutakuwa sasa na utaratibu mpya ambao utaruhusu wananchi hapa mpakani kutumia fedha ya kwacha na ya Tanzania kwa pamoja. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia shilingi na tutakuwa tunatumia kwacha kwa pamoja. Mzambia anakuja zake dukani, atanunua, atakulipa kwacha, pokea. Na wewe utaenda upande wa pili, utaenda kununua mayai, utalipa shilingi, itapokelewa. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao nchi hizi mbili zilishaweza kuafikiana na tukaweza kusaini makubaliano na kwamba sasa tuko kwenye hatua ya utekelezaji. Lakini tukasema ili wananchi msije mkapata hasara kupewa noti bandia, ni vizuri tuwape elimu ya kuzitambua hizi noti vizuri. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mtazamo wetu mkubwa, lengo kubwa ilikuwa ni kuwapa elimu ya noti ya kwacha, lakini sasa labda ni vizuri kukumbushana tu. Kwa hiyo mwisho wa siku zoezi hili linalenga tufike mahali tuweze kuzitumia kwacha bila kuweza kupata hasara ya kupatiwa noti bandia, kwa sababu sasa itakuwa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Utanunua kwa kwacha, utauza kwa kwacha, utanunua kwa shilingi, utauza kwa shilingi. Hauna haja ya kubadilisha. Swala la kubadilisha sio lazima tena, kwa sababu hii hela inazunguka hapa mpakani. Mfanyabiashara, usifikirie katika akili yako kwamba sasa nataka kubadilisha pesa, sio lazima, ila kama unayo kwacha na unahitaji shilingi na unataka kwenda kununua mchele Kyela, unahitaji shilingi, benki zipo zitakuwa zinabadilisha.
Ni elimu ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu na tunashukuru imetufikia, na kwa kiwango kikubwa tumeweza kuielewa, kwa sababu walikuja awamu ya kwanza, wamekuja awamu ya pili, wametupa elimu mbalimbali juu ya fedha, fedha feki, fedha original, matumizi yake na namna ya kuzidhibiti, lakini pia namna ya kufanya manunuzi kwa upande wa Nakonde na kwa upande wa Tunduma. Kwa hiyo kwa ujumla kama wananchi wa Tunduma elimu tumeipokea na tumeielewa vya kutosha.
Yaani kwa saizi nimefurahi hizi kwacha zilivyokuja hapa Tanzania zinavyotumika sehemu yoyote na mahali popote. Kama mimi mfanyabiashara mdogo mdogo, yaani kama nikipokea ile kwacha saizi naweza kuipeleka sehemu yoyote. Sio sana mara ya kwanza nilikuwa nikipokea ile kwacha nabaki nimeishikilia mkononi, hata kusema nikaitumie sehemu fulani nashindwa. Hata sokoni kusema nikanunue mboga nashindwa. Ila kwa saizi na uwezo wa kuipeleka sehemu yoyote. Kwa biashara yangu saizi, hata saizi yani inaweza ikawa ni vizuri zaidi, yani inaweza ikawa inaniendesha zaidi yani. Hata wateja wa Zambia akija naipokea ile hela. Inatumika vizuri tu sehemu yoyote mahali popote.
Ni mimi nikiwa na kwacha saizi naenda Zambia natumia kama kawaida. Japo hilo swala lilikuwa na zamani kwa, lakini sasa hivi limehalalishwa kiserikali. Umeona? Kwa sababu ni hata Mzambia akija na shilingi huku anatumia kama kawaida. Umeona? Na mimi nikiwa na kwacha nikienda Zambia natumia kama kawaida. Kidogo imeturahisishia kuliko kwenda kuulizia reti. Kama zamani ilikuwa unakwenda unaenda unataka bidhaa dukani, Mzambia anakuambia unasubiri niulizie reti kule. Hiyo imeturahisishia hata sisi. Kwacha anapokea, shilingi anapokea. Tunawapongeza sana kwa hilo na tunawashukuru sana kwa hilo.
Nakonde. Kwa hiyo watu wote ambao wanauza vitu au wanataka kununua vitu wanaweza wakanunua kwa kwacha upande wa Tunduma Tanzania na shilingi upande wa Nakonde Zambia.
Changamoto ambazo zinajitokeza kwa wananchi wa Tunduma, asilimia kubwa tuna matumaini kwamba unapokwenda benki kuchukua fedha endakuwa upewe fedha nzuri, fedha safi, fedha mpya. Lakini tuna changamoto kwa mabenki ya Tunduma hapa. Unapokwenda benki kuchukua fedha unajikuta unapewa tena fedha chakavu. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo kwa maeneo ya hapa Tunduma. Pengine inawezekana ni kwa sababu ya mzunguko mkubwa, kwa hiyo kuna wakati mabenki yanaishiwa pesa, kwa hiyo wanajikuta wanatoa hata pesa ambazo zimechakaa.
Kwenye hili soko tunafanya biashara na watu mbalimbali, tunafanya biashara na Wazambia, wa Zimbabwe, wa mtu wa kila aina. Hasa kama alivyosema ile utoke Mzambia amekuja, utoke hapo uende kaulizie rate kule chini umbali wa kilomita 5, kidogo ni mbali. Na sasa hivi maisha watu wanakimbizana na maisha. Unatoka unaenda kuulizia bei kule, unakuta mwenzio tayari anajua rate, tayari yeye amesha kubinjua kwenye biashara. Kwa hiyo swala la kusema labda mngekuwa mtuwekee kibao kama kile cha benki, si ndio? Asubuhi mtu unakuja unaangalia rate yako pale, kwa leo iko na ngapi, iko na ngapi, iko na ngapi, kidogo inatusaidia.